Hali yetu ya siku zote.
Ah.
Kwa hiyo hata Yanga Afrika leo, Yanga na roho mbaya sio leo, tutokea zamani.
Mm.
Cha kumshusha Prison vile taibu hana. Kwa nini angemwacha Prison akapata pointi 3?
Mm.
Kwa sababu klabu bingwa atashiriki.
Mm.
Shida ni nini? Shida yeye anapenda sifa, aonekane kwamba yeye ni bingwa. Bingwa tushachukua sana toka miaka 60.
Mm.
Siku moja unamwachia Prison naye abaki, lakini ndo anamkandamiza. Sasa umepata raha gani sasa hivi?
Lakini Prisons anamaliza mechi moja na Singida Black Stars ya mwisho.
Hata kama akimaliza na hiyo, hata kama lakini Yanga leo alifanya kwa sababu huyu Prison huyu mkumbuke amekupa Yanga ubingwa.
Mm.
Nyie leo mkoa wadogo 99.
Ah.
99 2000 kabla ya Mtibwa, kabla ya Mtibwa.
Mm. Tupo wadogo.
Huyu tule watu walienda Mbeya.
Mm.
Yanga akaenda kule kule akaachiwa na Prison. Yanga akashinda ushindi, Yanga akawa bingwa ligi kuu.
Mm.
Akaanza kushangilia ubingwa kuanzia Mbeya. Yote mpaka anakuja Iringa hata kushangilia ubingwa, mpaka anakuja Dar es Salaam.
Mm.
La leo angeonyesha fadhila za kusema huyu amekunipa ubingwa.
Mm.
Leo nimsaidie asishuke.
Mchungaji Fadhila kwenye kutaka kutoa ubingwa wa mara 4 mfululizo.
Ya, mbona yeye alibebwa na Prison. Prison kipindi kile kwa Prison ya moto kweli kweli. Ya kina Oswald miaka hiyo.
Mm.
Ya kiongozi wao alikuwa ni Twalibu. Kipindi hicho kwa bado hampo nyewe. Umeona bana?
Ah ah.
Hiyo ilikuwa elfu 98 ile 99 hiyo.
Mm.
Kitu kama hicho. Kama Mtibwa hajachukua ubingwa. Prison si Yanga alichukua ubingwa Mbeya tena kwa Prison. Kaifunga Prison tena ilikuwa goli moja, moja bila. Yanga akachukua ubingwa. Kwa hiyo hata leo angemsaidia asishuke.
Mm.
Kwa sisi tuna kumbukumbu ya ligi ya Tanzania.
Hii bato mchungaji, huku magoli matano huku magoli matano. Hii ngoma mbona kama ishakuwa ngumu?
Hamna ugumu wote.
Mm?
Hamna ugumu wote.
Mm.
Hamna ugumu wote. Kwa sababu sisi kuna watu ndani ya Simba wanakuambia sisi bado mechi mbili.
Mm. Mm.
Kuna wengine wanakuambia bado mechi tatu.
Mechi moja.
Mm.
Kwa leo bado mechi moja.
Bado
Bado mechi moja kwa mechi mbili.
Na washasema kwamba bado mechi mbili. Hii ya leo waliocheza na hiyo nyingine.
Mm.
Hasa swali linakuja. Hiyo nyingine wanamwachia nani? Kwa sababu hii ya tarehe 25 kwa design yoyote, mimi kwa mawazo yangu nilikuwa nataka tusicheze.
Mm. Ah, ulitoa kwenye ratiba.
Kwamba niitoe.
Ah.
Lakini nimekaa nimefikiria.
Uh-huh.
Nikasema kama tutaondoka tutaacha kucheza na Yanga, tutaonekana sisi tumemkimbia Yanga. Pili atakuwa ashachukua bingwa. Lakini sasa tunajiuliza swali.
Mm.
Na tukisema tuende tukacheze, ikatokea bahati mbaya Yanga akashinda.
Mm.
Ina maana achukue ubingwa kwetu, yaani atufunge na achukue ubingwa tukao uwanjani. Hiyo nayo inatusumbua akili.
Wewe kama mshabiki wa Simba mchungaji, mwanzo ulisema mechi zimebakia mbili. Ina maana mechi ya dabi ya Kariakoo umeirudisha kwenye ratiba?
Ndio nasema mimi nasema watu wanapozungumza.
Aha.
Hata mimi nilikuwa natamani mechi isicheze. Maana ni mechi ambayo tunaenda kama kubeti. Umeelewa?
Mm.
Simba na Yanga zinapokutana kama una beti. Yoyote yule anaweza kufanya nini? Akashinda.
Mm.
Timu iwe nzuri iwe mbovu inaweza kama akashinda.
Mm.
Kwa hiyo hiyo mechi ya tatu hiyo mimi ninavyoiona ni mechi ambayo ni mechi ya kimaamuzi. Ni mechi ambayo mtu anaenda kuchukua ubingwa.
Mm.
Ama Simba ama Yanga. Lakini kwa jinsi ilivyokaa, mkao wake sio mkao mzuri.
Mechi ya dabi?
Kwa upande wenu mchungaji.
Sio mkao mimi ninavyoona mimi kama mimi.
Upande wenu kama Simba sio mkoa mzuri.
Mimi sio Simba, mimi kama mimi. Mkao huu wa tarehe 25 sio mzuri.
Mm.
Sababu watu wamekupangia tarehe.
Mhm.
Si umeelewa?
Mm.
Unajipeleka kwenye mtego mwenyewe. Si ndio hivyo? Pili, Yanga watu ambao wanatakiwa watoke wametoka.
Mm.
Si umeelewa? Tatu ni kwamba maagizo ya Yanga yote yamefanya nini?
Yametekelezwa.
Yametekelezwa. Kama yametekelezwa ina maana kwamba dabi haitachezwa. Kwa sababu tukikataa sasa hivi tena itaonekana kwamba dabi itapangiwa tena siku nyingine. Ama Yanga atapewa pointi 3.
Tatu. Mm.
Hasa lipi jema mpaka mida hii? Ni swali hilo ambalo linabaki, ni lipi jema?
Mm.
Jema mimi nalo niliona mpaka sasa hivi ushauri wangu. Kokote kuna kunisikiliza.
Mm.
Ushauri wangu mimi natamani hii mechi kama inawezekana. Kama inawezekana.
Mhm.
Hapo gumu kweli kweli.
Kama inawezekana
Mchungaji unaingiwa na hofu
Hapo kwa sababu hapo ni maamuzi magumu haya.
tumalizie sentensi hiyo.
Kama inawezekana kabisa isingekuwa mimi maoni yangu mimi.
Aha.
mchungaji.
Narudia tena maoni yangu mimi sio ya klabu.
Ah.
Yaani maoni yangu mimi nisingepeleka timu.
Wanaogopesha upande wa pili.
Sio pressure.
Ah.
Narudia tena. Mechi ile mnabeti.
Si mna kosi bora mchungaji?
Nakwambia hivi, Simba na Yanga haina kikosi bora. Ikitokea Yanga anapata sare, bado bingwa. Ikitokea Yanga anashinda, bado bingwa. Sisi tunaleta tuziweka wapi?
Mm.
Yaani yeye atatamba vitu vitatu. Nimechukua ubingwa afu nimekufunga. Labda itokee sisi tushinde hiyo mechi.
Mm.
Tukishinda tutasema kweli tumechukua ubingwa, tumemfunga Yanga na ubingwa tumebeba. Kwa hiyo ni mechi ambayo Tena imewekwa mwisho, ni mechi ngumu sana kwetu.
Yanga na mechi inayofuata ni dhidi ya Dodoma Jiji. Uone ya Dodoma Jiji akionyesha upinzani kwa Young Africans kabla hatujamulika dabi.
Hakuna, wasikudanganye, hakuna mtu wa kuwazuia wale. Hakuna mtu wa kuwazuia.
Hakuna mtu?
Wa kuwazuia Yanga. Kwamba huyo nani atamzuia?
Hazuiliki.
Nani?
Dodoma Jiji.
Ndio mmoja amzuia Yanga. Walioshindwa kumzuia huko nyuma ndio walishashindwa. Huyu unayekuja mbele yake wanajipiga. Sasa wewe Prison kala tano. Huyu akaenda hapo, ile timu si ndio si ya Dodoma ile. Wenyewe si unawajua waliko Dodoma. Sasa unategemea pale sigoli za kumwaga tu. Ndio shida hiyo.
Pale kama mchekea mchungaji.
Pale watashinda wanavyotaka wao. Dodoma tena. Timu ambayo imepata upinzani mwaka huu kwenye ligi ni Simba. Imepata upinzani kwenda Dodoma, imepata upinzani kwenda Tabora, imepata upinzani kwenda Kigoma, imepata upinzani.